Makaburi yatafunguka, wataenda juu kumlaki Bwana Yesu wapi? Mawinguni. Amina. Na Biblia inasema kwamba heri mtu yule ambaye atakuwa kwenye ufufuo ngapi? Kwanza. Amina. Lakini ufufuo wa pili ni wale watu waliokufa wakiwa katika hali ya kumpenda Mungu. Amina. Ambao wiki iliyopita tulizungumza kwamba roho zao zilikaa chini ya madhabahu zinangojea nini? Idadi ya wajoli watimie. Amina. Na mwisho kabisa ni ufufuo kwa ajili ya hukumu. Amina. Ambapo watu wote wenye dhambi watafufuliwa. Ndio inasema kwamba kila goti litafanya nini? Litapigwa. Amina. Watafufuliwa kwa ajili ya hukumu. Amina. Kuelekea jehanamu. Kwa hiyo ni vizuri kitabu hiki tukisome, tukielewe vizuri. Lakini ameelezea kwamba kutakuwa na nyakati mbili. Alipoelezea vita ya Armageddon, mmesikia vizuri? Simeelewa alivyokuwa anazungumzia kwamba kukatokea vita. Hii vita ni vita ya Armageddon ambayo mataifa watapigana na Israeli. Amina. Miaka mitatu na nusu ya kwanza ya dhiki kuu, Israeli watamsapoti mpinga Kristo. Watasema huyu ndiye, kwa sababu yeye atadili na uchumi, yeye atakuwa ni mwanasayansi mzuri na atakuwa na nguvu kubwa ya ushawishi. Kwa hiyo kipindi hicho wana wa Israeli watamwamini kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi bora, na wakati huo atafanikiwa kuiunganisha dunia. Huyu mpinga Kristo atafanikiwa na atauweka uchumi utakaa vizuri, na watu wataneemeka, watasema ulikuwa wapi wewe mpinga Kristo? Watatamani utawala wake. Miaka mitatu na nusu ya kwanza watafurahia na watamuona yeye Mungu amemchelewesha wapi. Wakati huo huo atakuwepo, atatenda kazi pamoja na nabii wa nini? Wa uongo. Atatenda kazi pamoja naye. Itaendelea miaka mitatu na nusu, ikishaisha tayari inakuja miaka mitatu na nusu ya dhiki kubwa sana, ambapo sasa Israeli wataanza kuona tofauti kwenye ibada za huyu mtu. Atajitangaza kwamba mimi ndiye nani? Mimi ndiye Masihi, mimi ndiye wa kuabudiwa. Israeli watakumbuka anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni Mungu. Atatoa dhabihu madhabahuni ambazo sio sahihi. Tunaposema kwamba chukizo la uharibifu limesimama na kwamba atafanya machukizo katika madhabahu. Akishafanya machukizo tayari Israeli watafunguliwa macho kwamba huyu siye. Wakati Israeli wanafunguliwa macho sasa, yule mpinga Kristo na nabii wa uongo ameshakuwa na waumini wengi, wafuasi wengi. Kwa hiyo hawa waumini wengi, wafuasi wengi dunia nzima wataiandama Israeli. Kwa hiyo itafanyika vita kati ya Israeli na dunia nzima. Amina, takatifu wa Bwana. Naomba nipitie tu kwa ufupi kwamba vita hii itakuwa ni kubwa mno, itapiganiwa katika bonde la Armageddon.
Itakapokuwa inaendelea vita hivi, Biblia inasema kwamba watu watauawa kwenye hilo bonde sana. Maiti yani utatokea mto wa damu. Damu itatokea, yani badala ya mto wa maji, vita vikipigwa, damu itamwagika mpaka itatengeneza mto wa damu. Baadaye sasa Yesu Kristo aliyeshinda ndipo atakuja kujidhihirisha, kuwatetea walioko duniani, kuwatetea wana wa Israeli, na atajionyesha kwao. Watatazama alipochoma mkuki, watatazama alama za mikononi. Ndio maana Biblia inasema kwamba watamtazama yeye waliyemchoma, ndipo watasema kwamba huyu ndiye Masihi. Watamwamini kwamba huyu ndiyo Kristo. Baada ya kumwamini sasa ndiyo ule utawala wa miaka 1000 utaanza. Mungu atusaidie sana. Tamani, tamani sana, tamani mauti ama tamani ufufuo wa kwanza ama unyakuo ukukute. Amina.
Amen.
Usingoje wa pili wala watatu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Na natamani wiki ijayo nitapata muda kidogo wa kuzungumza. Amina.
Amen.
Na ikiwezekana naweza nikaongea na mwalimu anipe nafasi nielezee kwa undani zaidi yaliyoko mbele yetu. Amina. Kuna mambo mazito na magumu yaliyoko mbele yetu. Tunahitaji hekima ya Mungu. Tunahitaji maarifa ya kimungu. Tunahitaji maelekezo ya kimungu. Barikiwe sana mwalimu.